Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, the book of First Kings, chapter 18 verse 30 through 40. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 30 mpaka wa 40. Maandiko yanasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu, akiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Wakasema, fanyeni mara ya tatu. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe ndiwe Bwana, ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudia. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji. Hey, haleluya, haleluya. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Ukayaramba yale maji yaliyokuwa mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Akawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Bwana alibariki neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuletea ujumbe unaosema nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Sema kwa sauti, nguvu ya madhabahu. Sema tena kwa sauti, nguvu ya madhabahu. Madhabahu ni eneo lililoinuliwa, either physically au spiritually kabisa, mahali palipoinuliwa juu, aidha kwa kutumia mawe kama alivyofanya Eliya, au hata tulivyofanya hapa sisi, tumeinua madhabahu hapa juu, au mahali ambapo hapajajengwa hivi lakini pameinuka juu. Ni mahali ambapo watu wanapaheshimu sana. Ni mahali ambapo watu wanatoka wanaenda wanakutana na Mungu wao. Ni mahali ambapo roho inakutana na roho. Ndio maana hasa ya somo hili. Na wewe unayenitazama, sikiliza vizuri, maana itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo roho inakutana na roho, sio mahali ambapo binadamu anakutana na roho.
Ukienda hivyo hautapata kitu. Lakini mahali ambapo roho, kwa hiyo lazima uje kiroho. Transform yourself. Badilisha mtazamo wako. Ukija kanisani, ingia rohoni. Amen. Mungu ni roho, nao wamwabuduo Mungu imewapasa, maana wamelazimika. Ukitaka kushinda, nenda rohoni. Na ndio maana madhabahuni ni mahali ambapo roho inakutana na roho. Haleluya. Tunafanya makosa unapokuja madhabahuni kimwili. Si mbaya, hakuna njia usije kama mwili wako, lakini kaa rohoni. Nilikuwa nasikia rohoni kusema kwenye kanisa kuna nguvu nyingi sana zinapotea. Kuna maarifa mengi yanapotea. Wapi? Mahali ambapo watu hawako makini kiroho. Kama kanisa lina watu ambao wako makini kiroho, kila siku wanapanda juu hivi. Hata kama nchi wako watu ambao wako rohoni, kila siku wanapanda juu. Ndio maana wenzetu wa upande mwingine hii siri walishaijua. Na ndio maana upande mwingine wanashinda mara nyingi, lakini kwa taarifa yako, akinyanyuka hata mtu mmoja tu kama leo, wanashindwa kabisa, wanashindwa kabisa, wanashindwa kabisa. Adui lazima ashindwe kabisa. Ukiinuka tu kiroho ukajua nguvu ya madhabahu yako, unamshinda kabisa, unamshinda kabisa. Kimaisha unamshinda kabisa, kiroho unamshinda kabisa, kimwili unamshinda kabisa adui yako, kibiashara unamshinda kabisa. Haleluya! Ndio maana usije madhabahuni kwa mazoea, usije kanisani kimazoea zoea, kama ulivyozoea zamani, kama ulivyokuja wiki iliyopita. Na ukija madhabahuni njoo kiroho. Ndio maana kama mimi ningekuwa ni wewe, hata siku ya kuja madhabahuni sili chakula asubuhi. Unasikia? Maana shida yetu ni hii mwili. Mwili ukishiba bwana, mwili akijua kuna pochi hapa bwana, amki. Shida yetu ni mwili. Lakini kama hana chakula, tumbo halijashiba, unakaa rohoni. Nenda ukale baada ya ibada. Sikia, utaanza kuona maisha yako yanainuka. Baada ya muda unaulizana, hivi ni yule yule ndugu wa ile kanisa tumewaona hivi hivi. Na mimi nashukuru Mungu, maana Mungu amekuwa akitusaidia hapa. Amen. Ninaona maisha yenu mnainuka tu. Na mimi nasema muendelee kuinuka kwa jina la Yesu. Na unayeniangalia, endelea kuinuka kwa jina la Yesu. Huyu ameona raha, fire, pokea kwa jina la Yesu. Mwanze kuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen. Baraka za Bwana zije juu yako. Nguvu ya madhabahu. Kuna uwepo wa Mungu kama nini? Hapo ndio leo panaitwa Betheli. Unasikia hiyo? Nataka nikwambie madhabahu ina nguvu ikiwa utatumika nayo. Amen, amen. Hapo zamani za kale ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anapokea sadaka. Tunamuona Eliya Mtishbi anajenga madhabahu ya Bwana iliyoharibika, anaweka sadaka juu yake, maana walitoa ng'ombe. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba watu wa shetani hawatoagi sadaka, wanatoa sana. Hata wengine yamkini wanatoa sadaka kwa ajili ya kuangamiza maisha yako, kuangamiza kazi yako, kuangamiza afya yako, wanatoa sadaka. Lakini sikiliza, ukatumika na madhabahu vizuri. Oh, haleluya, haleluya. Madhabahu Hiyo hiyo unayotumika nayo itapigana na kila nguvu ya adui anayekuja kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wale manabii wa Baali wakatoa sadaka zao kutoka asubuhi mpaka jioni saa 9 ya alasiri, wanaita habari ya Mungu, wanaita habari ya Mungu, wanajichanja chanja mpaka damu inawatoka. Mungu wa Israeli alikuwa pale, hakuweza kufurukuta Baali. Nguvu ya madhabahu ni wewe kutumika nayo. Nataka nikuulize, madhabahu hii inakujua? Madhabahu hii inakujua? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama madhabahu inakujua, uwe na uhakika. Asubuhi tumeongea tukasema ya kwamba vita kwa mtu aliyeokoka hiyo ni kama kazi. Vita juu ya maisha yako, kusemwa, kung'ong'wa, kudharauliwa, majaribu ni kama kazi, lazima utajaribiwa. Jambo la muhimu usijaribike. Kwa sababu hiyo, kama unatumika na madhabahu ya Bwana, moto huo unashuka na kuramba hiyo sadaka yako. Amina, amina. Katika ulimwengu wa roho, vitu vya rohoni vinatembea. Mimi nataka nikwambie, siku moja nilikuwa naomba kwa habari ya mtu mmoja. Ninamwombea habari ya mtumishi mmoja, nikaanza kumwombea. Mungu aliniambia muombee huyu mtumishi, nikamwomba Mungu, nikamwombea. Akaanza kufanikiwa sana yule baba. Baadaye nikamuuliza Mungu, hebu nionyeshe huyu ndugu analindwa namna gani, namna gani? Nilipokuwa nimefunga macho, niko kwenye viwanja fulani, ninamwombea, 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 ninamwombea. Nikaona jinsi ambavyo analindwa katika ulimwengu wa roho. Makwanja kama siko au mapanga yale yanakuja huku nyuma, huku juu ya kichwa chake, wow, huku pembeni, wow, chini wake, wow, pembeni mbele, wow, yaani huwezi kumsogelea. Ulimwengu wa roho ni dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima ufundishe viungo vyako kupokea. Amina, amina. Kama ufundishe macho yako, ufundishe masikio yako, ufundishe hata pua yako, ufundishe yale maeneo sita ambayo nimekufundisha, ufundishe kupokea mambo ya rohoni. Kama unatumika na Bwana madhabahuni, ukaweka sadaka kwenye madhabahu, sikiliza, moto unashuka mpaka leo. Shida ya watu wengi, wanamuona mchungaji, wanamuona mtu hapa. Kwa taarifa yako, badilisha mawazo yako, badilisha mawazo yako, badilisha unavyowaza, badilisha unavyowaza, badilisha unavyowaza. Sikiza nikwambie, anaposimama mtu hapa sio mtu, anaposema mtu hapa sio mtu anasema, ni Mungu. Ndio maana hata huyo mchungaji naye anaweka sadaka madhabahuni. Au nafikiri mimi siweki? Mchungaji asiyetoa yeye anaenda wapi? Tumika na madhabahu, utaona nguvu yake, utaona nguvu yake, utaona nguvu yake, utaona nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka madhabahu ya Samson, kumbuka madhabahu ya Daudi kule kwa Arauna, kumbuka madhabahu ya Nuhu, zote zilijibu. Walipofanyaje? Walipoweka sadaka. Amina. Ndio maana usije kanisani bila sadaka. Hapa ni mahali pa mabadilishano. Emfanya hivi. Hapa ni mahali pa mabadi. Kanisani, madhabahuni, unapokuja ni mahali pa kubadilishana. Hata wewe ambaye unaniangalia saa hii hapo ulipo, tunageuza iwe madhabahu na mambo yaanze kubadilishana. Ni mahali pa hatari, si mahali pa kuchezea. Ni mahali pa kupokea upenyo. Ni mahali pa kupokea upenyo. Ukishaweka sadaka yako, mwamini Mungu kwa moto, kwa sababu Mungu anashusha moto. Haya ya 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 hata sasa. Haleluya. Lakini ukiweka kimwili, haitokei kitu. Ukienda kimwili haitokei chochote. Lakini ukija rohoni, nimekufundisha kuisemea sadaka yako.
Amen, amen. Ndio maana wewe ukiweka sadaka madhabahuni pako, mwamini Mungu kwa moto, nenda kwa imani, endelea kuomba Mungu, endelea kunena sawa sawa na ulivyokuwa umetaka, sawa sawa na maombi yako, endelea hivyo. Nataka nikwambie utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Eliya alipomaliza kuweka sadaka kwenye madhabahu, tena ananishangaza, anasema weka mapipa manne manne mara tatu, mapipa 12 ya maji zaidi walivyofanya Baali. Naam, na moto uliposhuka namna ile uliramba yale maji, ukaramba na udongo, ukaramba na yale mawe. Ha, Mungu ni moto ulao. Nasema Mungu ni moto ulao. Ukiweka sadaka kwenye madhabahu, mwamini Mungu, usiache kuendelea kuomba. Baada ya kuweka sadaka ndiye akaenda kwenye maombi, akasema ee Mungu nisikie. Na ngoja nikwambie, mahali pa mapambano ni hapa. Ni madhabahu gani ambayo itakutetea? Watu wengi hawana madhabahu, wako tu kila wanapuyanga hivi, hawana madhabahu. Lazima ujipatie madhabahu, lazima ujipatie madhabahu kanisani kwako, nyumbani kwako, kazini kwako. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, ndipo utaona matokeo mazuri. Oh, haleluya, haleluya. Madhabahu ya Eliya na wale wa Baali iliwaka moto. Madhabahu ya Gideoni iliwaka moto. Madhabahu ya Nuhu iliwaka moto. Madhabahu ya Daudi iliwaka moto. Madhabahu ya Samson Manoa ya baba yake iliwaka moto. Madhabahu ya Gideon iliwaka moto, na ya kwako itawaka moto. Ni mahali ambapo Mungu anakupigania wewe na wewe utulie kimya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutoka 14:14, na wewe utanyamaza kimya unapoweka sadaka yako. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alitoa ushuhuda, alisafiri akaenda kwenye mahali fulani, na wale watu wa namna ile wakamkataa. Walipokuwa wamemkataa, akachukua sadaka, akaweka sadaka mbele za mtumishi wa Mungu. Na baada ya muda akampigia simu akamwambia, ninakataliwa mahali hapa na mimi naachwa. Akasema, sikiliza, wala usihangaike, nenda kamshukuru Mungu. Yule mtumishi akaenda kusema, baba, hii sadaka iliyotolewa hapa ikamnenea yule ndugu. Sikia, hakufukuzwa, hakukataliwa tena kabisa. Sadaka yako itakusemea. Haleluya. Madhabahu inakuwa na nguvu unapotumika nayo. Madhabahu inakuwa na nguvu unapotumika nayo. Nataka nikwambie aina ya madhabahu ambayo unaweza tumika nayo. Moja, madhabahu iliyo hai ambayo ni watu au watumishi wa Mungu. Ukianza na mchungaji wako, madhabahu iliyo hai ni mtu. Namba mbili, madhabahu ya kwenye eneo unalokaa pale nyumbani kwako, pawepo na madhabahu. Kanisani kama hapa tulipo, lakini pia kuna maeneo ya mapango. Wangapi wameenda Duluti kuomba? Duluti. Yes. Kule mapangoni kule. Watu wengine hawaendagi mlimani hapa. Hebu nataka nione wangapi wameenda Duluti. Watu wengine hawaendi kuomba. Sikiliza, ukitaka upenyo jitenge, nenda mahali. Amen, amen. Weka madhabahu yako mahali ambapo unakuwa unaenda. Hata mimi ninayo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia chini ya miti yenye majani unaweza ukakuta madhabahu. Naam, imewekwa. Ukishatoa sadaka yako, nimeshakwambia mwamini Mungu kwa moto. Endelea kuomba kama alivyofanya Eliya. Madhabahu sio jukwaa, kwa sababu jukwaa watu hukutana na mambo yao. Jukwaani watu hukutana na watu na kupokea matumbuizo ya vitu, vyombo, maneno na kadhalika. Lakini madhabahuni utakutana na Mungu kwa mafunuo na kumsherekea Mungu. Madhabahu sio jukwaa kwamba watu wanaongea tu maneno. Hapana, sio jukwaa la waongeaji, ni madhabahu. Lakini madhabahu Ni mahali pa kupokea neno la kimafunuo. Jukwaa ni mahali pa kupokea au kutangazia majukumu katika jamii, bali madhabahu ni mahali pa kutangaza neno la kinabii. Ukija hapa bila mtoto unapokea mtoto. Ukija hapa na kansa unaondoka umepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija hapa na ukimwi unaondoka huko salama. Ukija na shida yoyote, ngoja nikwambie, madhabahu ina majibu. Shida ya watu wengi hawana ushirika na madhabahu. Shirikiana, shirikisha madhabahu, shirikiana na madhabahu. Madhabahu huamshwa kwa sadaka ambayo ni harufu ya manukato, sawasawa na Wafilipi 4:15, 17 na 19. Madhabahu huamshwa, sema kwa sauti, madhabahu huamshwa kwa sadaka. Sadaka namba moja ni mwili wako mwenyewe, sawasawa na Warumi 12. Ni mwili wako mwenyewe, lazima uutoe mwili kwenye madhabahu ya Bwana. Sadaka namba moja tena iliyo hai ni mwili wako mwenyewe, na ya pili mali zako, ikiwepo malimbuko, fungu la kumi, dhabihu na kadhalika, kuwapa watu vitu. Kama sadaka zako hazigusi mwili wako, basi haitagusa vitu vya rohoni pia. Haleluya. Tuzungumze taratibu. Kama sadaka zako hazigusi mwili wako, haitagusa pia vitu vya rohoni. Amen. Na ndio maana sadaka namba moja ni wewe mwenyewe kujitoa. Kama haujajitoa ni ngumu sana kutoa sadaka zingine zinazofuata nazokueleza hapa. Lakini kama umejitoa kabisa, yaani vitu vingine ni virahisi. Haleluya. Kama sadaka yako haigusi mwili wako, yaani haikushtui, haiwezi kugusa pia vitu vya rohoni. Ukubwa wa sadaka yako inalingana kabisa na ukubwa wa baraka zako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ukubwa wa sadaka yako inalandana kabisa na ukubwa wa baraka zako. Kumbuka nimekufundisha ni kwa kadri ya jinsi Mungu alivyokubariki. Twatofautiana sana kila mtu alivyobarikiwa. Kwa hiyo kila mmoja kwa ngazi yako ya baraka yako. Anza kwanza na wewe mwenyewe kujitoa. Hii haina cha mtu aliyebarikiwa zaidi au ambaye hajabarikiwa au kwa kiwango gani. Kujitoa mwili wako kwanza ni yote kwa yote. Haleluya. Anamwambia, Israeli, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye Bwana mmoja. Ukijitoa hivyo kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, sikia, vile vingine vinakuwa rahisi. Ukubwa wa baraka hutegemea sadaka. Kama mwili wako hautikisiki unapotoa sadaka. Kwa mfano, kuna wakati fulani Mungu alisema toa mshahara wote, nikatoa. Unajua ukifikiri itakuwaje nyumbani hamna chakula. Sasa hiyo ndio sadaka. Nimefika nyumbani nimemwambia mama, nimetoa mshahara wote, nimeandika pale nyuma pay so and so. Nimekuja mikono mitupu, nategemea tukanunue chakula, hatuna chakula. Tukasema itakuwaje leo? Tukasema itakuwa hivyo hivyo. Tukashikana mikono, tukamshukuru Mungu. Jioni yuko hapa ni shahidi, nilipokea pesa kutoka kwa mtu ambaye usingezani kuliko mshahara wangu mara moja na nusu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo namba 2, mali zako. Namba 3, sadaka yako, maombi. Unapeleka maombi kiasi gani kwenye madhabahu?
Hizi ni siku za mwisho, naomba mnisikilize. Watu wengi wanatimiza maandiko vibaya, na wewe unayenitazama, kumbuka hizi ni siku za mwisho. Ili uwe mwombaji, usiende kuombewa tu. Biblia haisemi nendeni mkaombewe. Biblia inasema omba na wewe utapewa. Amina, amina. Maombi yako ni sadaka zako kwenye madhabahu. Na nimekuambia malaika huwa wanakuja na bakuli. Bakuli hilo likijaa maombi wanalipeleka mbinguni, lisipojaa haliendi. Kwa hiyo malaika za watu wengine huwa wanakosa kazi, maana sio waombaji. Asante Mungu, maana wewe ni mwombaji, kwa jina la Yesu. Sadaka namba 4 ni sifa na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sifa na kuabudu. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Angalia Ibrahimu alipomtolea Mungu sadaka mwanae ya mwanae, na sadaka zote alizotoa akapata urithi. Mwanzo 15. Mama yake Samueli aliitwa Hana. Alipomtoa yule Samueli nabii sadaka, alipata nabii mkuu, akapata watoto wengine. Daudi alipotoa sadaka katika kiwanja cha Arauna, tauni ilisimama. Nasema tauni ilisimama. Na ninyi wa Tanzania mnaoniangalia, mkihitaji korona iondoke Tanzania, mkatoe sadaka kwenye madhabahu unayoabudu, ukatoe sadaka, sadaka nzuri ya manukato mazuri mbele za Bwana, korona itaondoka Tanzania. Enyi watu wa Mungu, toeni sadaka kwa ajili hiyo, korona itaondoka. Daudi wa leo ni wewe na mimi. Ukitoa sadaka kwenye madhabahu ya Bwana, mimi nakwambia hivi,